Intermittent fasting ama kufunga ni kati ya mbinu ambao watu wengi sana wanaitumia ili kuweza kupunguza miili yao. Lakini watu wengine pia wanafanya jambo hilo hilo la kufunga bali hawapati matokeo mazuri. Na hata watu wengine wanasema kwamba wanadiriki kusema kwamba wanaongeza uzito na hata miili yao inaongezeka. Lakini kuna mambo ambayo nadhani watu wengi sana hayafahamu kuhusiana na swala zima la ufungaji na mambo gani ambayo yanatakiwa yazingatiwe katika swala zima la ufungaji ili mtu aweze kupata matokeo mazuri. Mimi ni Benson Godfrey kutoka Kuafit.com. Naomba ukae na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho na uweze kuelimika kuhusiana na swala hili.
Warrior.
Sasa kabla sijaendelea, ningeomba kwamba uweze kusubscribe kwenye channel yetu ya KUAFIT ambapo unaweza kupata mambo mbalimbali kuhusiana na lishe, afya na mazoezi, ukapata elimu na uweze kujifunza ili uweze kufanya mambo mengi zaidi kwenye swala zima la fitness, either kuongeza mwili, either kufanya mazoezi kutengeneza tu afya, fitness yako, ama kama una adhma nyingine tofauti ambayo unakuwa unataka kuilenga. Sasa tuendelee kulingana na mjadala wetu ambao tulikuwa tumeuanza hapo awali, ambao swala letu leo tutaongelea ni kuhusiana na ufungaji ama mambo ambayo yanapaswa kuzingatiwa katika ufungaji ili mtu aweze kupata matokeo mazuri. Kikawaida watu wanakuwa wanafanya ufungaji, watu wanafanya ufungaji wa design tofauti tofauti, wanafanya ufungaji wa masaa, kuna mwingine anafanya ufungaji wa siku, kuna mwingine ambaye anakuwa anafanya in terms ya religion purposes kwa sababu ya masuala ya kidini, ama mwingine kupunguza mwili. Na leo tutabase sana sana katika mtu ambaye anataka kupunguza mwili kwa kufunga. Kwa hiyo kwenye kufunga watu wanatakiwa waelewe masuala yafuatayo. Kwenye swala zima la kufunga, mtu anaweza akafunga, anaweza akashift window yake kufanya kitu inaitwa intermittent fasting. Kimaanisha kushift window inamaanisha anasogeza masaa yake ya kula. Anaweza akafunga masaa 6, baada ya masaa 6 ndo akala. Kuna mtu mwingine anaweza akafanya hata masaa 12 na kuendelea. Lakini kuna swala zima la kwanza ambalo watu wanadhani wanatakiwa waweze kuconsider sana ni kuhusiana na chakula mtu anachokula baada ya kufunga. Watu wengi sana unakuta labda amefunga labda kwa masaa 6 na zaidi, alafu baada ya kufunga anachoenda kufanya kitu cha kwanza ni kwenda kula vyakula ambavyo vya wanga. Alafu mara nyingi sana unakuta mtu anakula labda chakula cha wanga ambacho ni simple carbs. Nadhani labda kwa watu ambao labda hawajaangalia kuhusiana na video yetu iliyopita kuhusiana na masuala ya wanga, aina ya wanga, nadhani uweze kuangalia kupitia link ambayo nimeweka hapo juu, ambao unaweza ukakupeleka kwenye video ya awali ambao unaweza ukajifunza kuhusiana na swala hilo la wanga. Lakini kuna watu unakuta wanakula wanga ambao unakuwa hauna manufaa zaidi katika miili yao. Kwa hiyo kitu ambacho kinachoenda kufanyika, unakuta mtu amefunga labda kwa masaa 6 anakula wanga ambao ni ule ambao unaitwa simple carbs, ambao ni sana sana ni kwenye zile wanga ambazo unakuta labda ni kwenye junk foods, unakuta kwenye fries, unakuta labda kwenye vyakula vya kukaanga kaanga hivi sana sana labda chips, ama anaweza akatumia labda wanga ambao ni kama soda. Alafu unakuta labda baada ya hapo anakuambia labda nilikunywa tu kidogo ama nilikula kidogo. Kwa kula vile ama kwa kunywa kule kunaweza kukusababishia wewe kuongezeka zaidi. Kwa hiyo mtu anatakiwa ajue kwamba baada ya kufunga kuna vyakula vya msingi sana mtu anatakiwa vile. Na vyakula hivyo ni vyakula vyenye kambalishe sana na ni vyakula ambavyo sana sana vina natural fats. Kwa nini? Mtu anapofunga kwa kipindi cha masaa kadhaa anasababisha mwili wake uweze kutumia wanga uliokuwepo katika mwili wake kwa kiasi kikubwa. Na endapo anapotumia kile kiasi kikubwa cha wanga, anabakiza kitu ambacho kinaitwa ni mafuta. Kama tulivyoongea kwenye video ya awali ni kwamba ukila vyakula vya wanga afu visipotumika katika mwili wako vile ipasavyo, inamaanisha vile vyakula vinajibadilisha kuwa mafuta na vinaweza kujihifadhi kwenye sehemu ambayo tunaita fat stores, ambapo kwenye tumbo, labda kwenye mikono, kwenye shingo. Kwa hiyo endapo mtu anapokuwa anafanya swala zima la kufunga na akazidisha labda akafanya labda kwa masaa kadhaa haya ambayo ameyafanya iwe 6 kuendelea, analazimisha mwili wake yeye kuingia katika state ambayo inaitwa ketosis. Maana ya ketosis ni nini? Ni pale ambapo mwili umetumia wanga wa kutosha, sasa inabidi iweze kutumia mafuta yaliyojihifadhi kama sosi ya nguvu ama kama vyanzo vya kupata nguvu. Kwa hiyo pale mtu ambapo anakuwa anakula vyakula vyenye fiber ama kambalishe na vyakula vyenye mafuta natural fats, analazimisha mwili wake kuwa unatumia tu natural fats na vile yale mafuta ambayo aliyojihifadhi. Kwa hiyo inamaanisha anaweza akapungua kwa haraka zaidi. Hiyo ni kigezo cha aina ya kwanza. Na kigezo cha pili ambacho nadhani kingeweza kumsaidia zaidi mtu ni kuongeza kiwango cha ufungaji. Kama ulikuwa umefunga kwa masaa 6, unaweza kuongeza kidogo, unaweza kaenda kwa masaa 8.
Ikaongezeka ikaenda kwenye masaa 12, na hata siku nyingi, hata muda mwingine unaweza kwenda hata kwa siku nzima. Kwa kufanya vile unalazimisha mwili wako kuweza kutumia zile fat stores ambazo nimeongelea kuhusiana na ketosis. Zile yale mafuta ambayo yamejihifadhi, zile ketones tunaita kitaalamu ketones, zinakuwa zinatumika ili kwamba kiweze kukusaidia wewe kuweza kutengeneza nguvu. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza akafunga kwa masaa mengi kulingana na utafiti ambao umefanyika Germany mwaka 1992, kwamba inasaidia sana kwamba mtu anapoongeza kiwango cha ufungaji wake kulingana na masaa ambayo amefunga, kwa inamaanisha kama ameongeza kiwango cha masaa aliyofunga, inamrahisishia yeye zaidi kuweza kutumia yale mafuta aliyojihifadhi kutumia kama ni source ya nguvu katika mwili wake. Kwa hiyo ningeshauri sana kama mtu unataka kufunga na umeona kwamba labda masaa 6 hajafanya kazi vizuri sana, ongeza masaa. Unaweza kwenda masaa 8, unaongeza mawili, ikishainafika tena kwenye masaa 8 unaongeza tena masaa mengine kama matatu, inakuwa 12. Ukitoka hapo unaweza kwenda hata masaa 24. Iko ni kigezo cha pili ambacho nadhani mtu akiweza kukizingatia kinaweza kumsaidia kupata matokeo mazuri. Na sasa tunaenda kwenye kigezo cha tatu. Na katika kigezo cha tatu ni kufanya mazoezi fasted workout. Fasted workout maana yake nini? Unafanya mazoezi katika kipindi cha ufungaji. Ukifanya mazoezi katika kipindi cha ufungaji kuna benefit nyingi sana. Lakini sana sana tutaongelea benefit ambao tunapata kutoka kufanya mazoezi ambayo ni aina mbili. Aerobic workout ambayo ni mazoezi yanayotumia pumzi. Ukiwa unavuta mazoezi ambayo unatumia kuvuta pumzi sana sana ni mazoezi kama cardio, nikisema mazoezi ya kukimbia, hizi modern cardio, mazoezi ya kuendesha baiskeli, hizi physical cardio ambazo tunazozifanya, high intensity burpees, mountain climber. Kwa kufanya vile unaweza kutumia, una utilize sana sana kiwango cha wanga ambao uko katika mwili wako wewe. Lakini ukitoa hiyo pia hata kunyanyua uzito unasaidia sana ukifanya kitu inaitwa anaerobic workout. Kuna aerobic na anaerobic workout. Tofauti yake ni kwamba aerobic inatumia pumzi ya oxygen sana kuunguza chakula, anaerobic haitumii oxygen. Kwa hiyo ni kwamba unafanya mazoezi lakini unakuwa kama hauvuti sana pumzi, yani haikuchoshi sana kana kwamba unahitaji pumzi sana kuunguza vyakula ambavyo viko kwenye mwili. Hapana. Bali ni mazoezi ambayo unakuta labda mtu ananyanyua ni weights, iwe kwenye bench presses, inaweza kuwa kwenye bench presses, inaweza kuwa labda ni biceps, zile mazoezi tu ya kawaida ambayo yanaweza kusaidia kupunguza chakula katika mwili. Lakini sasa kwenye kunyanyua uzito, tofauti yake na kufanya mazoezi ambayo hayatumii oxygen, mazoezi ambayo yanatumia oxygen sana ambayo ni aerobic, ni kwamba ukiwa unanyanyua uzito unalazimisha mwili utumie wanga ambao umejihifadhi kwenye sehemu hizi stores ambazo ziko karibu kwenye ini na sehemu zingine ambazo ziko katika mwili wako. Kwa hiyo ule wanga ambao umejihifadhi kwa awali, ambao wanga ambao ulikuwa hujatumika, unatumika na misuli ili kuweza kurepair pale ambapo mtu amefanya zoezi. Kwa hiyo anafanya kitu inaitwa ni muscle restructuring. Kwa hiyo ukifanya kitu inaitwa muscle restructuring kwa kunyanyua uzito, inamaanisha unavunja vunja misuli ili kwamba misuli iweze kutanuka kukuwezesha wewe kuweza kunyanyua uzito mkubwa zaidi. Ndio pale mtu ambapo anapoonekana ameongezeka mwili ama amejaza. Kwa hiyo kwa kufanya swala zima la ufungaji na kufanya mazoezi mfano kama ya chuma ama kunyanyua uzito, yanaweza kusaidia wewe kuweza kutumia ule wanga ambao umekaa sana katika hizi sehemu ambazo ni deposit, hizi cells ambazo zilikuwa zimehifadhi wanga hapo awali. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo inaweza kusaidia wewe kuweza kupunguza mwili wako kwa haraka. Na mtu anaweza akasema, je, natakiwa nifanye mazoezi yote aina mbili? Ndio. Kama unaweza kufanya kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, ukawa unabadilisha, labda siku ya kwanza nafanya mazoezi ambayo yanatumia aerobic sana, yanatumia pumzi sana aerobic, hiyo ni mazoezi ya aerobics dances, hiyo ni kukimbia, mfanya nini. Siku ya pili naweza nikanyanyua uzito, siku ya tatu naweza nikajumlisha vyote viwili. Unatengeneza ratiba yako ambayo inaweza kukusaidia kufanya mazoezi yote aina mbili. Kwa hiyo kufanya hivyo inakugarantia wewe kwamba unaweza kupata matokeo mazuri sana na kwa wakati mfupi sana. Kwa hiyo mpaka hapo naomba niseme asante sana kwa kuangalia video yangu hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na imani kwamba umeelimika vya kutosha na pia unaweza kuelimisha watu wengine kuhusiana na swala zima la ufungaji. Na kama umependa video yetu, naomba uweze kuilike, kuturn on notification button na uweze kusubscribe kwenye channel yetu. Na until next time, naomba niseme stay fit na kuwa fit.